Habil, Katika jamii yetu ya kisasa tunaona wanawake wengi sana wanakosa stara.
Naam, Sheikh. Ndio.
Una comment yote, una jambo lolote unataka kuliongelea kuhusu hili ni kwa nini?
Unajua Sheikh Salim bwana, jambo hili linatokana na kutokumwonea haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokuwa na haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa huoni haya basi fanya utakalo. Hivyo tunapata funzo kutokana na kisa kimoja cha Bi Fatima radhiallahu anha ambaye ni mtoto wa Mtume huyu. Huyu bwana ilikuwa ana rafiki yake, rafiki yake anaitwa Asma bint Umais. Huyu Asma alikwenda Habasha. Alivyorudi Habasha, ikawa amekaa na Fatima anaongea naye, ilikuwa ni mtu wa karibu sana na Fatima radhiallahu anha.
Allah.
Ikawa anaongea na anabadilishana mawazo. Sasa huyu Asma anamhadisia Fatima, anamwambia kwamba mimi nilipokuwa Habasha nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini Fatima ilikuwa hamsikilizi, yani mawazo yake yapo mbali, anafikiria mbali.
Ndio.
Basi Asma kasirika, akamwambia, ah, mbona naongea na wewe hunisikilizi? Ni kama mimi mfano unaniongelesha alafu mimi sikusikilizi.
Ndio.
Basi Fatima akamwambia, ah, nisamehe, kweli ilikuwa sikusikilizi, kuna jambo nalifikiria linaniumiza sana katika akili yangu.
Jambo gani?
Hivi unafikiri Sheikh Salim jambo litakuwa jambo gani? Hivi kwamba wanawake wa kawaida sasa hivi au msichana wa kisasa akikaa anafikiria, na unafikiri itakuwa anafikiria kitu gani? Avae gauni nzuri, si ndio? Sasa atatoka ataenda wapi?
Ndio.
Ataenda kutembea sehemu gani? Lakini Fatima akamwambia, nafikiria siku ambayo mimi nitakufa watu watanibeba katika nashi. Nashi ni vitanda vile, baada ya kuwa kashavikwa sana na kwenda kuzikwa. Mwanzo ilikuwa vitanda vyao viko wazi, yani kitanda kipo hivi, yule maiti anawekwa juu, unamuona yule maiti, yani ilikuwa hasa kama sasa hivi na ina mijiti hivi, alafu anafunikwa juu, huoni kitu.
Ndio. Ndio. Alafu naye kwa kitambaa na kwa huoni kitu.
Lakini zamani ilikuwa ndo anakaa maiti juu.
Ndio.
Basi asema mimi naona haya, itakuwaje nitakavyotolewa, wanaume wataniangalia, wanawake wanaume wataniona, hali ya kuwa mimi napitishwa, vipi mimi nitakuwa?
Allah.
Yani anasikia haya hali ya kuwa yeye ni nani?
Maiti.
Basi Asma ikawa na huzuni, akasema nitakutengenezea, nimekuta nashi huko nilipokwenda huwa limewekwa mijiti hivi pembeni pembeni, ambayo yapo sasa hivi yale ambayo yamewekwa mijiti huku na huku inafunikwa juu.
Ndio. Ndio.
Akasema nimeliona Habasha, basi nitalitengeneza kwa ajili yako jeneza.
Yes.
Basi Asma nani, Fatima akamwombea dua Asma, akamwambia Allah akuhifadhi kama utakavyonihifadhi utakavyonihifadhi mimi, kwamba huyu ni maiti lakini anasikia haya.
Mimi. Allahu Akbar.
Hili ni funzo kubwa kwa wanawake wa sasa hivi kwamba hawao kwa sababu hawana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na kama ilivyosema kwamba usipokuwa na hofu basi ufanye unavyotaka.
Fanya unavyotaka, usipokuwa na haya fanya unavyotaka
Na ni kiukweli ni kwamba mtu ukiwa uko huna haya ni sawa sawa na wanyama.
na wanyama.
Sawa sawa na wanyama, subhanallah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Sheikh Ali.
Amin, amin, amin. Allah barik fik sana.